Kwa matukio na habari kila siku, tafadhali bonyeza subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Muzzo Online TV.
Mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali nchini Tanzania Profesa Musa Assad hivi leo anamaliza muda wake katika nafasi yake baada ya Rais wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kumteua Charles Kichere kushika nafasi hiyo kuanzia hii leo Novemba 4. Kumekuwa na mjadala unaoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na hatua hiyo, huku baadhi wanaojadili mitandaoni wakitaja ama wakitoa mitazamo yao ya kwamba ni kisiasa na wengine wakijadili kwa mgongano wa kisheria zaidi. Leonard Mubali na maelezo zaidi.
Tangazo la uteuzi wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali mpya Charles Edward Kichere limetolewa hapo jana na Katibu Mkuu Kiongozi Ofisi ya Rais Balozi John Kijazi, ambaye alisema uteuzi huo unaanza rasmi hii leo.
Ndugu wananchi, leo tarehe 3 mwezi wa 11 mwaka 2019, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli amefanya uteuzi mbalimbali kama ifuatavyo. Uteuzi wa kwanza ni wa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali, ambapo Mheshimiwa Rais amemteua Bwana Charles Edward Kichere kuwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kuanzia tarehe 4 mwezi wa 11. Bwana Kichere anachukua nafasi ya Profesa Musa Juma Assad ambaye kipindi chake cha miaka 5 katika nafasi hiyo kinakwisha kesho tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka wa 2019.
Hata hivyo, baada ya kutangazwa kwa uteuzi huo, mjadala umeendelea tangu hiyo jana hadi leo katika mitandao ya kijamii. Msingi wa majadiliano hayo ukiwa ni mchanganyiko, kwani wapo wanaoangazia katika mtazamo wa kisiasa na wengine wakitoa hojaji za masuala ya kisheria. Lakini Profesa Assad mwenyewe amepokea vipi taarifa hizi? Mwenzangu Halima Nyanza alizungumza naye.
Hili jambo linanihusu mimi binafsi, hili jambo ni personal, kwa hiyo si busara kutoa commentary mimi. Ni vizuri watu wengine wakatoa commentary ya kisheria, lakini jambo moja nataka kusema ni kwamba mimi niliteuliwa 2014 na nilipoteuliwa barua yangu ilisema kufanya vifungu kadhaa kadhaa, rais ameniteua. Sasa strictly speaking, kwa tafsiri yangu mimi, this is termination of my service of employment. Ningetaraji sasa barua ije pia inaambie kwa vifungu kadhaa kadhaa rais ametengua uteuzi wangu. Hilo halijafanyika kwa sababu leo ni Jumapili. Kwa hiyo nataraji kesho Jumatatu barua itakuja, nitaisoma. Na tukisoma barua tutaichanganua, tutaona jambo gani tufanye. Option zote ziko available, kwa hiyo tutafikiria option za kupata.
Uteuzi huu umepokelewa kwa tafsiri tofauti za kisiasa na kisheria. Sasa binafsi wewe unazungumziaje?
Hakuna tafsiri ya kisiasa, ni tafsiri ya kisheria tu. Haya mambo si mambo ya siasa, ni mambo ya sheria.
Sasa binafsi ulitarajia hili kutokea?
Kitazama the environment, na mimi nimeconsult heavily, so I knew this kind of thing was a possibility. Lakini nikasema riziki anayo mwenyewe Mwenyezi Mungu na kwake haishi. Kwa hiyo mimi sikupata wasiwasi, nikasema kisha kazi hii ka vitu viko chungu zima vya kufanya, inshallah Mwenyezi Mungu atatufanyia, tutafanya mambo yetu yakwenda vizuri.
Naam, ni taarifa yake Leonard Mubali.
Kutoka kwa baadhi ya watu wakiwemo wabunge kuhusu uteuzi wa Bwana Kichere, na muda mfupi uliopita nimezungumza na mchambuzi Hamduni Marcel akiwa huko Mwanza, Tanzania, na kwanza nimemtaka kueleza sababu za ati ati hizo.
Ofisi ya mkaguzi na mdhibiti mkuu wa serikali CAG ni taasisi iliyo huru inayojitegemea ambayo mbali ya mambo mengine inategemewa vile vile na bunge na taasisi nyingine za serikali, lakini pia na mataifa mengine na taasisi nyingine za kimataifa katika kupima uwezo, utawala bora, udhibiti wa matumizi ya fedha za serikali na kadhalika. Sasa jinsi ya kumchukua huyu Bwana Kichere na kumpatia kwenye nafasi ya Profesa Assad, bila shaka ni utaratibu wa kawaida, ni matakwa ya rais, ni mapenzi ya rais na ni hiari yake, lakini kimsingi pengine huwezi kumlinganisha na Profesa Assad kwa sikio wala kwa ndewe, hawahusiani.
Nirudi nyuma katika huo ujumbe ambao rais amempa Bwana Charles Kichere baada ya kumwapisha kwamba asiende kugongana na mihimili mengine. Bila shaka mihimili inabidi ishirikiane, lakini pia katika baadhi ya majukumu inabidi baadhi ya mihimili iwe na uhuru wa kusimamia yale ambayo imewekwa pale kuyasimamia. Hilo linampa changamoto gani Charles Kichere, ikizingatiwa kwamba mtangulizi wake bila shaka mnamo miezi michache iliyopita alipata misuguano na bunge?
Kutoka kwa mtu kwenda mtu mwingine kunakuwa ni tofauti kubwa sana, lakini Profesa Assad ameprove kwamba yeye ni mtu mwenye maamuzi na anasimamia kanuni na taratibu, kitu ambacho kinaleta kuna shaka kubwa sana juu ya Bwana Kichere kwamba pengine Si mtu wa namna hiyo, na ndio maana kumekuwa na kelele, kumekuwa na mashaka makubwa juu ya hili, watu wakichukulia, wengine wakisema kabisa kwamba rais pengine kamteua mtu ambaye ni dhaifu atakayemsikiliza kwa urahisi zaidi pengine.
Lakini bwana Marcel, pengine si mapema mno, ikizingatia kwamba katika muda wa miaka 4 iliyopita amekuwa katika nyadhifa muhimu na rais amekuwa na imani kwake na pengine apewe muda watu waangalie, manake si ni mapema mno kumkosoa.
Yaani sio mapema kwa sababu amekuwa na imani naye, lakini akimuondosha mara nyingi katika maeneo aliyomweka ambayo ni muhimu sana pengine kwa mfano sehemu kama TRA ambayo inakusanya mapato ya nchi kwa ujumla na muhimili wa kifedha wa nchi yenyewe, alafu wanamuondosha ghafla, bila shaka ni rahisi kuto kuafiki nguvu yake na utendaji wake. Pengine rais katika watu wake kaangalia akaona hakuna mtu mwingine pengine anayeweza katika matakwa yake kwamba kuyatekeleza vizuri ila bwana Kichere, lakini si katika jinsi nyingine ambayo wanamwangalia watu Profesa Assad na pengine watu wengine wenye taaluma hiyo.
Na hii minong'ono na kutoridhika, sauti za kutoridhika, baadhi zikitoka kwa baadhi ya wabunge kwamba kikatiba Profesa Musa Assad angeendelea katika wadhifa wake na kuhudumu muhula wa pili, hilo kikatiba ni kitu ambacho pengine mtu anaweza kusema kwamba kimekiukwa, au kama rais alivyosema, yule mwenye mamlaka ya kuteua pia anayo mamlaka ya kutengua.
Ana mamlaka ya kutengua, lakini kwa swala la CAG silioni katika utaratibu huo. Nafikiri kuna mambo mengi katika hili kwamba si sawa sawa, si sawa sawa, lakini kwa kuwa mwenye nchi na mkuu wa nchi yetu, rais wetu mpendwa, ameshaamua, basi wache iwe.
Basi huyo alikuwa ni Hamdun Marcel kama tulivyozungumza naye akiwa mjini Mwanza, magharibi mwa Tanzania.
Kwa matukio na habari kila siku, tafadhali bonyeza subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Muzzo Online TV.